Hii ni Mtoro TV.
Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atu al-ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina.
Amin.
Akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isa'ati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan wa sabilan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriqni bin nari ya ghayat almuna aina rajai fika wa aina mahabbati. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul 'adhab. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi فسوف يأتي الله بقوم yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim.
Amin.
Ndugu zangu Waislamu, Masjidi Islah, ama leo ni ile ile mihadhara yetu ya kuzungumzia ajalatuna tarikhiyya an qusasil anbiya.
Ni zile zile simulizi za manabii, lakini leo zimekuja kwa njia nyingine, na tumefanya hivi kubadilisha dhauku ya kusikiliza ili tusijesema lan nasbira ala taamin wahid. Mashekhe nilioandamana nao hapa, tuna safari ya kidawa na mambo kama haya. Tunaelekea nchi ya Kenya insha Allah, kwenda kukutana na ndugu zetu Waislamu na kufanya mihadhara kama hivi, lakini pia na hafalati za kheri pamoja na kumsifu Mtume. Najua watu wa Mombasa haya ni mambo yao na wanatamani na wanapenda, na si hawa tu, na makari wakubwa wa Qur'ani, Ankoidi na yule mwalimu Dimoso tulokuja naye, wahadhiri kina Ustadh Shafi na wengine insha Allah. Tumeweka azaim, Mwenyezi Mungu bimashiatihi akituwafikia tutakwenda. Na hata leo tulikuwa na kikao chetu kujadili hili, nami nikasema ihda amrain. Hata katika masala ya fikihi kuna kitu kinaitwa atadakhulu fil ibada, jiwe moja kwa ndege wawili katika dini ipo pia. Nikasema kwa sababu kikao chetu tumefanya katika mji huu, kwa sababu katika mji huu pia kuna mji wangu. Baada ya hapo, leo ni yaumu arbaa, tuunganishe tufike msikitini, nifike na Sheikh Saidi pamoja na Sheikh Omar Muhia ili watupe raha. Nafikiri tumepata raha, tumefahamu amesifiwa Mtume Muhammad. Na mimi niwaambie isiishie leo, siku nyingine nikija tuje na wao ili tupate kusikia raha za namna hii. Waislamu, nafikiri nchi yetu imepata taharuki, japo hatuzungumzii mambo ya kiserikali, sio uwanja wetu, lakini mambo makubwa yanapotokea katika jamii, nasi tuna nafasi ya kuchangia japo kijineno, tamko elekezi, ili umma upate kufahamu, kama alivyokwisha kusema Sayyidina Muhammad, kafa bil mauti mau'idha, sadaka Rasulullah. Kifo ni mawaidha. Tumeona katika vyombo vya habari mmoja kati ya wanandoa, mwanamama kilihifadhi jina lake katika mkoa wa Mwanza, ameuawa kwa risasi na bwana wake na mume wake. Watu wa Mombasa asema kamuua bibi yake, wakikusudia mke wake. Na kila mmoja ameongea mengi, wivu wa kimapenzi, lakini alhasil wanajua wenyewe. Nasi lazima tupate waadh. Lakini leo kupitia kifo kile, nasi embu tupate waadh, tufanye istimbath kadhaa kupitia ndani ya Qur'an, tujifunze nini mapenzi. Waislamu, alhub ala alkitab wa sunna, tujifunze mapenzi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Na kilma hub kina taamal, kina taalaq, na amekielezea Mtume, ulama, Qur'ani ni nini mapenzi. Mapenzi ni ishara ya Mwenyezi Mungu kuwepo. Ulama wanasema mapenzi Yana stage tano, na yeye yamesimuliwa ndani ya Qur'an. Mapenzi yana nukta tano. Sehemu ya mwanzo kabisa ya mapenzi inaitwa taalluq. Taalluq. Hapa tulitaalaq na Sheikh Said na Sheikh Omar. Kutaalaq na kitu ni kitu kinakuzuzua, kinakupumbaza, basi muda wote unaweza ukawa umeganda kama una watch television, umetaalaq mpaka mtu akushtua, hey, muda wa sala okay. Mechi hii ya Simba ya Yanga, ulitaalaq. Hii ni daraja namba moja na ni daraja ndogo sana katika ulimwengu wa mapenzi wa hubu. Na ndani ya ndoa daraja hii ni bado ni ndogo. Najua ushakuwa mume wa mtu na yeye ashakuwa mke wa mtu, lakini kuna mume anavuka zaidi ya mume, anakuwa mume rafiki na anakuwa mke rafiki. Ikhwa, nikizungumzia ndoa niazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Pengine hasira ulizokuwa nazo zimerudi nyuma baada ya tukio lililotokea. Nilifanya suluhu juzi ikashindikana, mwanamke ataka kuachwa. Lilipotokea tukio lile, bwana wake akanipigia simu asema, Sheikh, wacha nije tuyamalize. Anasema yalotokea anaogopa naye asije yakamtokea. Inawezekana hata kwako na kwa mwingine, japo hatuhusii. Sasa si kitu cha kujifunza hiki, manake kifo na mapenzi ni vitu haviepukiki, haviepukiki. Kwa hiyo daraja ya kwanza ya haya mapenzi yanayowatesa watu inaitwa taalluq. Mkiwa mmeendana inakuwa taalluq. Ukiongeza ongeza zawadi, naye akikupa kupa heshima, mnahama, mnakuja section inaitwa sababa, kama in yanzil min qimam aljabal sub. Mapenzi yanakuwa na kasi kama maji yakitoka mawinguni, yakija pahala yanaweza akavunja ukuta. Mara nyingine mtu anapenda hata awe geti kali, lazima atatoka, anaenda kwa asali wa moyo wake akamtafute alipo, ndo atapigwa. We kila saa unatoka hapa ndani, na hata mkeo usipomchunga vizuri, akampata mtu akamjaza mapenzi yakafika ya sababa, ndo usaliti unapoanza na ndo uwaji unapotokea. Unakuta ushapiga sana, ushaweka vikao sana, lakini hasikii kwa sababu sababa. Na wewe umeikosaje sababa? Takwambia. Kitu cha tatu, mumeo au mkeo mkifika daraja mpaka hamfichiani siri, siri yoyote namueleza, huyo anatoka daraja la kuwa mume tu anakuwa mume rafiki, na yule hawi mke tu anakuwa mke rafiki. Wengi tuna wanawake tu, lakini mkeo sio rafiki yako. Ya rate angekuwa ni rafiki yako, basi ilikuwa akipewa salamu, akitongozwa meseji ya mwanzo bichi, anakuwa mwaminifu, anakuja kuonesha, angalia fulani anasumbua. Lakini huambiwi, kwa sababu hujawa mume rafiki. Mume rafiki, hii daraja sio swababa, hii inaitwa gharam. Allahumma srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Mwenyezi Mungu tuepushe na adhabu ya jahannam. Inna adhabaha, hakika adhabu yake, kana gharama. Ikimkamata mtu inamganda, inamng'ang'ania, gharama. Na mtu akiwa na mapenzi ya gharama, Muda wote mke wako ataka kukuona tu, na usipompa muda kesi yake ni kubwa, gharama. Na hata wewe mara nyingine unaomba ofa kazini ukamuone tu huyu, ukifikia stage hiyo kwako anakuwa mke rafiki na wewe unakuwa mume rafiki. Lakini kwa ndoa zinazotakiwa ili zihimili vishindo, hapa mmepanda mapenzi yenu, umegharamikia, umeuchuma moyo wake naye kachuma moyo wako, lakini mapenzi yanapatwa na misukosuko. Yanaweza yakaja mapenzi, ukaja upepo mkali ukayatikisa yale mapenzi, ukataka kuyapeperusha. Lakini mara nyingine sio upepo, inakuja mafuriko. Mafuriko katika mapenzi yakataka kuyasomba haya mapenzi yenu. Sasa lazima uongeze spidi ya kuyapanda mapenzi, utoke daraja hii uingie daraja inaitwa shaghaf. Mratul aziz turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Shaghaf hii inaitwa hubbul qatil. Mumeo akiwa na shaghaf, mkeo akiwa na shaghaf, mtakuza watoto, mtalea watoto, haiyumbi hii ndoa, mtazikana na mara nyingine mnafanana. Watu wakielewana sana, hata kufa kwao wanakufa pamoja. Watu wakielewana sana mpaka wanafanana sura zao. Mke anatoka daraja la mke anakuwa kama ndugu yako. Ukishafika daraja la shaghaf, japo zinaendelea mpaka daraja zinafika ishki huko mbali, lakini hapa shaghaf tuendelee napo, tuishi napo hapa. Mapenzi, Bwana Mtume alikuwa na mapenzi ya shaghaf. Maana ya shaghaf, hakuna unachokiwaza, na hii si haramu, hakuna unachokiona ila unamuona mwandani wako. Na raha ya mapenzi sio nikupende mimi, tupendane sote. Watu wakimbia mbio, tuna Valentine time, wanavaa maguo mekundu, huyu ndo Valentine wangu, ndo fulani. Mtizame Mtume, Valentine wake ni nani? Alikuja mmoja kati ya sahaba akapambana katika vita, Mtume kamuona, kawa sababu ya ushindi. Anakuja mbele ya Mtume, ambia ya Rasulullah, man ahabba nnasu ilaik. Yale mapenzi yalopitiliza katika dunia nzima, sahaba unampenda nani kuliko wote? Mimi natafuta ile daraja ya mwisho. Maanake mtu akija kukuuliza swali, mara nyingine analo jibu lake, akajua ataambiwa wewe uliojitahidi sana leo katika dini, man ahabba, wewe unampenda nani? Sema mwenyewe. Mtume asema ana uhibbu Aisha, mimi mapenzi yalopitiliza ni mke wangu Aisha. Mtume alikuwa ana wake wengi tabaa, na alishakusha kubainisha, nyie wote ni wake zangu na nyie wote nakupendeni, na wallahi nafanya uadilifu sawa bin sawia, hakuna nsomfanyia uadilifu. Lakini Aisha zaidi nampenda kwa sababu mapenzi anayaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anajua kuyapanda mapenzi. Israel hub tahsudul hub, panda mapenzi utayachuma. Hata watoto wako ukiwa nao wawili, mmoja anataa sana, mwingine mkorofi, utawafanyia uadilifu, lakini hutawapenda sawa. Na wanawake hivyo hivyo. Katika wanawake, katika sisi wanaume, unamtaka nani? Asema basi abuha, babake ndo namtaka mimi. Mapenzi. Mwenyezi Mungu katika Suratu Baqara alieleza miongoni mwa watu wako waola wanaoabudu kinyume cha Allah na wakawapenda kama vile alivyotakiwa kupendwa Allah. Lakini Allah asema walioamini mapenzi yao makubwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kisha sehemu nyingine akasema, enyi waumini, yule ambaye atakaiacha hii dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu atawaleta watu wengine, sio kuswali wala kufunga wala kuhiji, ni kumpenda yeye Mwenyezi Mungu naye awapende. Mapenzi ni jambo kubwa, na ingekuwa si mapenzi tusingekuja sisi hapa msikitini. Na ninavyozungumzia ishu ya mapenzi yanatatiza wengi. Usishangae hata katika msafara niloandamana nao, mmoja wao akasema, shekhe, hata hiyo ishu kwangu pia imenifika. Na nishaambiwa shemu hiya, wakati nakuja kwa gari tulizungumzia kilima hiki cha mapenzi, na mmoja akaniambia, shekhe, huu msiba nao ukijua ni sekta haimwachi imamu wala maamuma. Haya mapenzi yana chanzo chake, ili yapatikane yanahitaji kitu kinachoitwa mahusiano. Mapenzi yanahitaji mahusiano. Kwa hiyo leo tutajifunza ndoa ni mafiga makuu matatu, na haya mafiga ukiyakosea, mambo yaliyotokea ya uanaji, kuuana, hata nawe yatakukuta na huwezi kupata furaha maishani. Na Mtume kishawahi kusema min shiqawati lmumin, matatizo ya muumini nyumba yake kuharibika. Hizi kesi za ndoa hazijaanza leo, tokea zamani. Ukisoma Qur'ani kuna suratu Mujadala, ni sura ambayo ina aya 22. Wallahi kila aya ina lafdhul jalala, jina la Mwenyezi Mungu, kwa sababu ishu yake ilizungumzia mahusiano. Kuna ndoa ilitatanika, iliyumba, na ndoa hii Mama Aisha asema tabaraka smullah, ametakasika Mwenyezi Mungu, aliitatua kesi. Kesi za ndoa ngumu. Mwanamke alimshtakia Mtume, Mtume akamwambia ma amartuki bisha'aniki bishai, mimi sina njia illa wallahi ma araki illa waqad harumti alai, hii ndoa wacha niivunje. Upe wangu mimi sijui nikwambie nini, lakini mimi naona haifai hii ndoa. Alichukua maelezo ya upande huu tu peke yake. Mwanamke akasema, Mtume, haya mambo makubwa, sikulaumu kwa sababu mpaka Jibril akupe intro na ujuzi. Ashku ila Allahi hajati, kwako nimeshindwa utatuzi wa kesi ya ndoa, naomba nimshtakie Mwenyezi Mungu. Tarfa rasaha ila samaa wa tashku halaha wa hala atfalaha wa dha'fa zawjaha thumma farraja Allahu kurbatuha wa nazala alwahyi bima waqa'a fihi min adh-dhuhar wa baqiya tashri'an ila yawm alqiyama. Jibril alikuja akamwambia, mwambie mwanamke asubiri, qad samia Allahu, qad yatahakiki hiyo, keshasikia Mwenyezi Mungu kaula allati, kauli ya yule bibi ambaye tujadiluka fi zawjiha, ameleta hii kesi ya ndoa hii, watashtaki ila Allah. Pale aliposema ashku ila Allahi hajati watashtaki ila Allah, akamshtakia Mwenyezi Mungu. Sasa mueleze, wallahu yasma, fi'l mudhari, anasikia tahawurakuma, mapishano, kesi zilizoendelea mpaka zikaja hukumu hii ilikuwa ni nyumba. Najua tumekosea. Mahusiano yanatakiwa yawe na mambo makubwa matatu. Jambo la mwanzo, ukitaka kuoa au akitaka kuolewa, sio kila mchumba unayemchumbia ni mchumba sahihi.
Yalla.
Au mwanamke, sio kila mume anayemtumia salamu sawa amevaa kanzu na kofia ni mtu sahihi kwake. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ili uingie ndani ya ndoa, figa la mwanzo, tafuta mtu alokuwa sahihi.
Pili, tafuta mahusiano yaliyokuwa sahihi. Tatu, ingia ndani ya wakati sahihi.
Ya Allah.
Waweza ukampata mtu sahihi na mahusiano yakawa sahihi, lakini wakati ukawa si sahihi. Kwa kuingia wakati ambao si sahihi, ukamharibu mtu sahihi na ukaharibu mahusiano yasiokuwa sahihi. Nikuulize, mahusiano yako wewe ni sahihi? Uloingia naye ni mtu sahihi huyo mke? Sehemu ya kuoa, ulama usuli wasema tizama ghusnan wa mambatihi. Ukienda kuoa tizama matawi ya miti na ule mzizi wake, kwa sababu sehemu ya kuoa ndo sehemu ya Rabbi kujitengenezea maisha yako, saadatul abadiyya fi kirta daraini fi dunya wal akhirah, au ndo sehemu jumla jumla ya kujiharibia maisha yako. Na wengi mmeharibu maisha yenu kwa sababu ya kuoa. Kuna mtu ukimkaribisha ndani ya maisha yako anakuja kuharibu. Kuna baadhi ya watu walikuwa very happy muda wote, ana furaha, mkunjufu wa uso, mwanamke anapaka wanja, anapendeza, ana marafiki kila upande, mutanaimatan, ana kheri bibi huyu. Lakini baada ya kuingia katika mahusiano yasiokuwa sahihi, ana furaha tena. Baada ya kuingia kwa huyo mume asiokuwa sahihi, siku zote ni wa kudondosha machozi, amedhikika, hana amani, analia kwenda mbele, anazeeka kila siku, haonani tena na watu, anaishi kama msukure, kafujika, kachakaa. Waangalie wanawake wengi wamepoteza nuru ya maisha yao. Ameingia na mtu si sahihi, kaingia wakati si sahihi, kaingia mahusiano si sahihi, kafubaa, kachakaa, hapendezi tena, hataki hata kuonana tena na wale rafiki zake, anazeeka, hajulikani maisha anayoishi ni maisha gani. Na si mwanamke tu, hata wanaume vijana wengi wabichi wamekwenda na maji. Alikuwa mwaminifu, alikuwa anasali sala tano, alikuwa anaheshimu wazazi wake wawili, lakini akafakamia mahusiano sio sahihi. Kila kukicha kijana anazeeka, hatizami tena wazee wake, kawa tapeli, msikiti haujui tena, kwa sababu amemkaribisha mtu ambaye amekuja kuvuruga maisha yake. Mafanikio ya mwanaume yanategemea design ya mwanamke alompata. Mtume alifanikiwa, alijua kulenga, alimtafuta mtu sahihi katika maisha yake. Wawajadaka ailan faaghna, tulikukuta mchovu maskini, faaghna, tukakutajirisha kwa kuingia ndani ya ndoa na mtu sahihi, faaghna, kwa kumwoa Khadijatul Kubra. Hapo umeswibu Muhammad. Wala masira akimtaja bibi huyo Khadijatan man Khadija wa ma adraka man Khadija. Asha maaha 25 sana, wameishi miaka 25 ya ndoa, hakuwaza mke wa pili wala watatu bwana Mtume.
Allah.
Na mwenyewe alikuwa akicheka asema, ma abdalani Allahu khairan minha amanat bi yawma kafara bi an-nas wa atatni malaha yawma haramani an-nas wa atatni Allahu waladan minha man mithluha. Nani atakuwa kama mke huyu? Nilichambua bora kweli kweli. Nani atavaa viatu vyake vikamfiti? Ndio maana ile fathu Makka, Mtume aliporudi pale akaambia, fa aina tanzil, tukushushie wapi? Ambia aina anzil, sina pa kushukia. Insibuni khaimata amama kabru Khadija, kaniwekeni hema langu nipigieni makaburini alipolala Khadija. Khadija alikufa Maka. Ambia Mtume, celebrate tena sherehe hii ukaishi makaburini. Anaturufaisha kimaanawia, inna waraa kulla rajulun adhim imraa. Ukimwona mwanaume aliosonga mbele Alofanikiwa laifu yake, nyuma kuna sapota ya mwanamke. Bibi huyu amenisapoti, hata kama amekufa na mapenzi naye siwezi kumsahau. Wewe je? Research ya Kiislamu inasema watu hufanikiwa maisha baada ya tendo la zawaji, tendo la kuoa. Lakini kuna wengine kuoa kumemmaliza kwa kuingia na mtu aliokuwa sahihi. Umeingia na mtu adui wa maisha yako kwa sababu hushauriki. Walan tajida lisunnati llahi tabdila. Taratibu ni zile zile, hazibadiliki system na instruction aliyoweka Mwenyezi Mungu mpaka kiyama. Kwa hiyo jambo la mwanzo, ukiingia ndani ya ndoa hakikisha umpate mtu sahihi. Mtu sahihi utamjuaje? Kwanza kabisa usiwe unamfahamu, uwe unamjua. Hawezi kuwa mkeo sahihi umekutana naye Facebook, umekutana naye kwenye magrupu ya WhatsApp, kisa umesoma naye chuo. Huyu wewe unamfahamu, humjui? Hujui mahusiano yake kabla yako. Ustadhi mzima wa msikitini, unaoa mtu unamkuta na gonolia na kasende, lailati zafafa. Waislamu wana balaa, anakwenda na mke sherehe kubwa, watu wanacheka, tushakula tumeshiba. Ukimuuliza kifa HC, mshafanya mikiali, mshapima afya? Ah, sijapima. La hawla wala quwwata. Wengi lailat arus wameingia na kulia. Yuko mmoja kati ya mashekhe, Mwenyezi Mungu amhidi, alimfanyia khiana mdogo wake. Mdogo wake alikuwa hafidha kitabullah. Akaja tu mtu darweshi fulani anaonekana mujahidi, akaambia wewe ndo wa kuoa mdogo wangu, midamu umetokea. Unamjua, unaijua tabia yake, umemchunguza. Mtume kisha asema chunguza, wewe unajua kuliko Mtume. Akampa, akamkuta mke wake ni bikra. Mwezi wa kwanza wa pili, binti anakohoa, anaumwa na nini, shida nini? Kupelekwa hospitalini, tayari yule bwana akamletea maradhi ya ukimwi, binti mdogo mbichi. Naposema hivi sasa, Allahumma ighfir laha warhamha waskinaha fil janna, kisha kufa. Tumempoteza umma, al-ummu madrasa, kisha kufa. Yule bwana anauliza, hewa Allah, shekhe, tunakuona wenji wa msikitini vipi? Ambia siku hizi mimi ndo nimeanza sali, nilikuwa mimi mtu wa maskani, nilikuwa na jina mke jimalaya fulani natembea nalo, la haula wala quwwata. Nikaona nitakuja kufa bure, nikaingia msikitini nikakutana na shekhe, nikamwambia nitafutie mke, akanipa, alhamdulillah. Watu hawapimwi kwa macho. Maneno ya Kiswahili yasema si kila king'aracho ni dhahabu. Mwanaume, tafuta mtu sahihi, utafanikiwa. Kinyume chake utajuta, na wengi wamejuta. Hivi mwajua pale Mtume alisema tukioa tutizame nasab, kuanzia maradhi, lakini kuna baadhi ya nasabu. Soma katika babu karahiyatun neema, yuko mke ukimuoa kama una mali yote lazima ifirisike, na kama huna upati tena,
Ya Allah subhanahu.
upati tena. Kam minan nas malayin, wangapi katika watu angalau hata alimwambia shekhe, hebu nipe mwongozo. Kila mmoja anajua yeye mwenyewe. Mambo yakishaharibika ndio shekhe atatafutwa, sitakuja kusuluhisha. Na mwanamke naye asikubali, amtafute mtu sahihi. Na hapa kwenye usahihi, usioe mchumba wa kuunganishiwa unganishiwa, utajutia. Mtu sahihi kwako, raha ya mapenzi, mimi nikupende na wewe unipende, usilazimishe, usimuoe mtu ambaye hajakupenda, baadaye hatokupenda zaidi.
Allah subhanahu.
Na hata wewe usiwe mtu ambaye hujampenda. Hasa hili ni tatizo la wanaume. Mwanaume ana ghariza, matamanio. Sasa yale matamanio yanampeleka peleka, lakini huyo dada anayemtaka sura yake kwake haisomeki. Kwa hiyo anakwenda mbio, mara kampata, kisha mkashifu binti wa watu, ashamaliza matamanio yake. Kumbe mwanamke mwenye mtu mzima mbaya, mimi hata sijampenda. Anaanza visa na kuishi na mtu ambaye humpendi, dhiki yake ni kubwa. Afadhali uishi na mtu wewe ndo hakupendi. Unakufa na tai shingoni, roho ikikataa inakataa vibaya. Lakini watu wengi wanazini kwa sababu wenza wao hawajawaridhia. Wengine nkukata tamaa, shekhe, kila nikijaribu mchumba nakataliwa, nikaona nioe tu huyu. Ushamkashifu, kumbe chuchu yake amelala, mimi sikumtaka kama huyu. Sasa tufanyeje? Sasa tufanyeje? Sasa ile hali yako ya kimaskini, baada ya kupata utulivu, unakuwa na pressure na stress. Ndio maana wanaume wanakufa mapema, hawajafika pahala wanapopataka. Tafuta mtu sahihi ukiwa mwanamke na ukiwa mwanaume. Jambo la pili, ingia katika mahusiano sahihi. Hichi nacho kinatesa watu. Mtu anaweza akawa sahihi, mahusiano yenu sio sahihi. Allah amesema muoane, nyie mmeanza kwa kuziniana. Ndoa nyingi za kukamatia zina mashaka, na hii ni ahadi ya Allah. Tuhakikishe kama tutaoana, hamwezi kupata utulivu. Si nyote wajanja? Ndio maana wivu, ngumi, bastola, si mnajua mlichukuanaje? Mnafahamu. Nitakuua na kuambia, nitakuonesha. Utamuonesha nani? Mzaa mzaa utumbua usaha. Nakwambia usitoke, unanilinda nini? We mwenyewe mwema, hujanzini mimi we? Mara ngapi umenzini we mpaka umeniachisha na ndoa yangu? Kweli ni mdada sahihi, kasoma tabaa mzuri, lakini mahusiano haya sio sahihi, na we unaingia hivyo hivyo. Unategemea nini? Kwanza niwaambie wadada, mwanaume yoyote anaweza kutembea na mwanamke yoyote, hata awe kizere, lakini hawezi kumuoa mwanamke yeyote. Ukiona bwana wako kaanza kukuzini, hakukupenda, ashajifunga, hana njia ya kukuacha, lakini anatafuta nafasi. Ndio maana zile opportunity, nafasi maalum, hataki kwenda na wewe, hataki kuongozana na wewe, hawezi kukupa time. Time yako ataenda mpirani, mpirani anaenjoy kuliko kukaa na wewe. Hawezi kukisi na wewe, lazima akukwepe. Sio choice ya moyo wake. Allah mwenyewe kasema, fankihu ma taba lakum. Mwanaume hatizami kigezo kimoja, usidanganywe. Lazima atizame kigezo zaidi ya kimoja cha mwanzo. Allah anatuambia oweni wale mnaowapenda. Kama wewe unampenda mdada mweupe mrefu, usikubali kumchukua mweusi mfupi. Ukimchukua mweusi mfupi, ukitoka kwenda ofisini ukimkuta mweupe mrefu, uhifadhi macho, unageuka unamtongoza. Bosi mzima huridhiki na mkeo, unatembea na wafanyakazi, kwa sababu wale wafanyakazi ndo roho yako inatua. Mke wako hana viwango.
Sallu ala nabi.
Yapo hayapo, siseme mengi, make kila unapoza, hata mimi mke wangu ilikuwa bahati mbaya tu. Na mwingine, hata mimi mume wangu simpendi, kwani alikuwa nilifuata pesa zake, lakini siku hizi maskini hana tena. Nimekula kwako, si uniache, ambia nitakuroga na sikuachi. Si ulikula pesa za watu? Uliingia mahusiano sio sahihi. Inawezekana mahusiano ni sahihi, mtu ni sahihi, time sio sahihi. Hata hujaweza kumudu mambo, ndoa huiwezi, akili yako ina uchanga, hauna maisha, umeingia kwenye mahusiano sahihi. Ili pia linasababisha kuvunja mahusiano sahihi, kwa sababu umeingia mapema, hujajipanga.
Allah asema watu wasubiri hata yughnihimullahu min fadli. Huna kazi, unamkuta binti mzuri akitaka kwenda kwao. Kwa hiyo umepata mahusiano sahihi na mtu sahihi, lakini atakuhepa kwa sababu umeingia time si sahihi. Waqi dhi kulli haqqin haqqahu, kila chenye haki hakikisha unakipa haki yake. Ndoa zinatushinda kwa sababu timing ya ndoa hatuna. Kinachotakiwa ndani ya ndoa, uishi kwa mapenzi mpaka uitwe mume rafiki, naye awe mke rafiki. Ili mufikie hapo, lazima mlazimishe maisha ya kuaminiana. Waumini ni kuaminiana. Uwe na distance ya kumwamini mkeo. Kumwamini mtu ni kumheshimu. Al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima. Mke wako usimuone muda wote ni mhuni tu, ili linaleta shida ya hali ya juu kweli kweli. Hili linaleta shida ya hali ya juu. Lazima umwamini naye akuamini. Watu hawaaminiani, Sheikh Omar. Ukitoka kazini, mke ashakodi bodaboda, mfuatilie mzee. Kila unapoenda ukikona, unaona bodaboda inakufuata. Ukisimama pahala simu zinapigwa. Kasimama hapa lisaa lizima, huko roho imevurugika. Kuna nini hapo? Na sisi wanaume pia kinachotutesa wivu umepitiliza, wivu mbaya. Nyie wenyewe mnajua jinsi ya kumtongoza mwanamke. Mwanamke atatongozwa, wenyewe anasema atachomoa, atakataa, utamhonga, atakutoroka. Si kitu rahisi kumpata mwanamke japo wa barabarani, sembuse mkeo ndo akishaguswa tu kishaondoka. Maana kuna watu akili zao wanawaza kufumania tu, hawawezi kheri, hata siku moja hajai kufikiria mazuri. Hujaamini dini ya mkeo, hujaiamini. Mtume alikuwa akitoa taarifa mapema kabla hajaingia nyumbani, na alikuwa hapendi kuvamia mji usiku. Kwa leo ni kumpa taarifa mkeo kwa simu, narudi, ili usikutane na mambo ya kukuudhi. Lakini we unavizia tu, unawaza kufumania tu. Yuko bwana mmoja alikuwa mke wake akirudi kazini, alikuwa anafanya kazi, ambia stop, naomba usiingie ndani na usibadilishe nguo zako. Ukibadilisha nguo, antitalika, wewe si mke wangu. Sasa nitakaa na nguo za kazini, ngoja kwanza nichunguze ulikotoka. Huyu hawezi kukupenda huyu. Ni kweli si kweli? Akifika unanipekua, unaona vipi? Haya mambo ya kutokuaminiana. Ulaya walitengeneza mashine ambao mashine hii inachukua hesabu ya mwisho mtu kukutana na mumewe, ikiwekwa kule kwa mama. Basi ilikuwa mtu akirudi anamsalimia mkewe, haya za asubuhi, vipi umeshindaje? Ah, salama. Nikuwekee maji ya kuoga? Lete kwanza kale kakipimo ketu. Kanawekwa, kanasoma, vipi? Kako imte. Good. Hatuendelee na mambo mengine. Waislamu haya sio maisha yao. Mwingine akamkatili mkewe, kaenda mkoani, kazi zake za serikali miezi 6, akamwambia mkewe, mpaka nikirudi usinyoe nywele kwapa wala nywele zingine za huko usinyoe. Haya inakuwaje? Ambia ukinyoa itakuwa vigumu kugundua. Lakini usiponyoa itakuwa rahisi kugundua kama kuna mwizi amepita katika shamba hilo, ndafahamu. Na hivi vitu hivi vinavunja ndoa, na hivi vitu vinasababisha watu wanaachana huku wanapendana. Kakuchoka, mume wangu ana wivu sana, yaani hutaki hata asalimie watu, hutaki hata aende mazikoni. Wewe umemnunua huyo? Mheshimu tu ile kimasomaso kukubali kuja kwako kuzaa na wewe, mpe distance mke wako. Afu anaambiwa kwa upole, wife, hizi nyendo unavyotoka toka mke wangu unanitia wivu, roho inaniuma, punguza basi. Sasa ili muliweze hilo, jitahidi sana wewe ujue madhaifu ya mkeo, alafu utambue mapungufu yako, naye ajue madhaifu yako, atambue mapungufu yake. Shida hujui udhaifu wa mkeo ili umstiri, Wala hujui mapungufu yako. Hii ni shida. Ukitambua mapungufu, madhaifu ya mwenzio, utamstiri. Ukijua mapungufu yako wewe utayadhibiti, ili naye usimpe kazi kukubeba. Utamkuta mkeo madhaifu yake ni mtu ana wivu, ni khulqia tabiia, maumbile yake hachomoki, ana wivu usiokuwa na sababu. Fattaku mawaqi'u tuhuma. Sasa kumsaidia kwa sababu ni tatizo lake, ili muende sawa, jitahidi usikae mitaa ya kutuhumiwa, usimrushe roho, toa password simu yako, apokee simu yako, na hapo ndo ugomvi. Make wenyewe wana maneno, hamwezi kuelewana ndani ya nyumba. Eti mume kila anapoingiza mguu kwa kiatu na wewe unaingiza pale pale, usinifuatilie. Ana haki ya kukufuatilia, ni mkeo. Yaani kuna mtu hata kama anaoga na mapovu, simu yake ikiita chooni atatoka mbio mke wake asipokee. So mwaminifu Muislamu hawi hivyo. Tutagombana bwana, iache. Na kuna baadhi ya wanawake wamekubali matukio. Mimi bwana nishajiambia sitaki pressure, simu yake sigusi. Wewe kwani hujapokea simu? Sitaki tabu wala pressure. Wanangu wakue, hamna mapenzi. Mnaishi mazoea, kwa sababu kuna mazingira kuachana hamwezi. Kuachana hamwezi, lakini mnaishi mazoea na kila mmoja anaomba Mungu mwenzie afe ndio kieleweke. Unaweza ukamkuta mkeo kila saa, Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait, ukasema mke wangu mcha Mungu ananivyopiga dua, kumbe anakuombea laana ufe na we ufi. Tuachane kwa usalama. Kweli nimekaa na we miaka 30, nishapoteza future, wadhaafa batni, nishaza watoto wengi, sina show tena, sina faida mbele za watu tena. Leo mimi nitoke katika nyumba hii, naanzia wapi? Ameishi kwa shida na kwa dhiki, na watoto nitaenda wapi? Lakini sina amani, huyu mzee vituko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nakuomba stara yangu itoe roho mapema ya mume wangu. Mwenyezi Mungu nitakushukuru kweli kweli. Wallahi wapo wanaomba sana, kila akisali, ya Rabbi usinisahau ile dua yangu, siombi kwa ubaya, yamenifika hapa. Na wewe ndo hufi, mgumu kweli kweli dongo lako. Wewe kila saa mke wangu kidogo namkuta yuko na Qur'ani. Mwenyezi Mungu akikujalia neema, ndoa yako ikawa ina mahaba, automatically kwanza ule umri wenu unakuwa unazidi na maradhi yanaondoka. Ulama wanasema tungekuwa tuna tabassum, kutabasamu ndani ya ndoa zetu, basi hizi famasi zingefungwa. Na leo mpaka wakasema laqad iktashafna, tumegundua matatizo mengi ya nguvu za kiume kwa kina baba hayahusiani na biolojia, yanahusiana na saikolojia. Psychologic. Mtu akipimwa kibiolojia, we mzima, hauna prostate, huna tezi dume, huna nini, mirija yako iko fresh, mimi siwezi. Saikolojia, ubongo wako hauko sawa. Mfano, mtu mmoja anamwambia mke wake, uridu kili firash, njoo basi bibie. Mwanamke anambia, unanisumbua sumbua nini, tabu tu, kijidude chenye kama hivi. Huyo atakuwa na nguvu za kiume huyo? Wewe mwenyewe basi yaishe baadaye. Mwanamke ana 60% za kumwandaa mumewe. Ndio maana Allah akampa hisia. Angekuwa kama mti tu hana hisia, ungekuwa low. Lakini kuna mwingine, sio Mtume anasema, Ibn Taymiyyah kama alivyofasiri sharti za kuongeza mke ni hizo tatu, akazitaja sharti hizo, lakini mwisho akasema sharti ya mwisho, yani miongoni mwa istitaa, sihatul jasadi, yani uwe na uwezo, uwe na nguvu za mwili, Afu akasema adala, uadilifu, lakini Mtume mwenyewe asema la adalata fi sariri, kitandani tu ndo hapana uadilifu. So mwingine anajua kumsisimua mtu, anasisimka na wewe mwenyewe unajua, nikifika pahala hapa peponi kabisa hapa extra mile unakuwa zile fujo zako, na wewe mwenyewe unasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Bwana, kuna vitu vingine kaviandaa. Anasema alhamdulillah, neema gani? Istiqbal. Ulama anasema mwanamke ana staili 110 za kumwandaa mumewe,
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
110. Sasa mkeo hajui hata moja, hajui.
Subhanallah.
Hajui. Miongoni mwa staili ya kwanza kabisa anasema hivi, staili ya kwanza, lazima mwanamke ajue mume wake anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara. Sio kuhitaji tu, ajue hapa kuna tikrara na mikrara, kama kunywa chai. Hakuna yale maneno, umezidi we, asubuhi tumefanya, unataka tena, hata huna cha kuwaza, unawaza hili hili. Ndo staili na ndo maumbile ya mwanaume. Mwanaume hana siku zake, siku zote ni zake. Wewe ndo una siku zako, zingine si zako.
Asante.
Mara kwa mara, ili lazima walitambue kabisa. Ndio maana wanasema imegundulika wateja wengi wa wanawake makahaba ni waume za watu. Wanajua kuwaiba waume za watu, hawana uchoyo. Allah si ashasema nisaukum harthun lakum fatu harthakum, malizia mwenyewe anytime, hakuna kupimiana pimiana, kwa sababu mwanaume kwa siku anawaza lile tendo mara 5 mpaka mara 7, mwanamke mpaka mwezi mara 3 tu. Mwanaume ana kitu kinaitwa kitaalamu testosterone, ana fiber, haina subira. Akila akinywa testosterone zinafanya kazi, matamanio yanakuwa juu, temperature inasoma. Sasa ikishasoma usalama wake aende haraka kwa mke. Ndio maana Mtume asema ma fi ruhbani fil Islam, katika Uislamu hakuna mambo ya uaskofu wala upadiri. Tena asema shirarukum uzabukum, mbaya wenu msela ambaye hajaoa, huyu mshari huyu. Sasa akienda pale kwa ahli yake, hodi hodi, akaambiwa stop, atambue testosterone ishasoma, matamanio yashakuja level. Kwa hiyo akiambiwa stop, yanazidi kwenda juu. Mke wangu sio hivyo, stop, hapana, stop. Mwisho ananyimwa kabisa, hakuna. Wanasema zile zikishakuwa urashapo open haziwezi kurudi nyuma, lazima zitoke kivyo vyote. Sasa huo ndo wakati kwenda kumtafuta mwanamke wa haramu, kwenda kujichua mikono yake na mtu ana mke, au kwenda kumwingilia shemeji yake kabisa, hana subira. Na unasikia mtu kamwingilia mnyama, hawezi kuwa na subira. Tiba yake ni mkewe, lakini wanawake haya hawayajui, hawajui. Ndio maana unamkuta mtu mheshimiwa na heshima zake, anaaga naenda kazini mwezi mzima, naenda huko Mbeya nimetumwa. Hakutumwa, anamwacha mkewe na kitanda cha 6 kwa 6 kinapendeza, anaenda kulazwa chini ya boksi na mwanamke malaya, roho yake itulizane. Anajua kunipokea, anajua kunituliza. Kwa hiyo staili ya mwanzo dada wa Kiislamu hii aijue. Staili ya pili ajue mwanaume pia huwa anaenjoy kwa kuona. Yaani tamaa ya mwanaume ipo katika macho. Mwanamke hana tamaa machoni jamani. Aweza akapita pahala kamuona mwanaume kakaa vibaya, hata atizame anageuza uso. Lakini mwanaume aone kuku tu amekamatana, lazima atupie jicho. Jogoo kashinda, kashinda yule.
Apite pahala mkute chizi kakaa uchi, kama watu hawajamuona anarudi tena, ndivyo sivyo? Na kama watu hawapo, anajiongeza kwa chizi, anajiongeza. Kwani hamjai kuona machizi wana mimba? Sasa wamepewa mimba na machizi wenzio. Unakuta mwadhini kajisevia awe astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu ndio mwanaume. Sasa mwanamke ajue staili ya pili kwa huyu mume wangu. Mume wangu anaenjoy kwa kuona. Kwa hiyo kama Allah alivyosema aya aliyoisoma, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Hapa min yufidu tab'id, wa min ayatihi yanqasimu ila qismain, ayatun maqru'atun wa ayatun mar'iyya. Mwanamke ni aya ya Mungu. Kuna aya za kusoma na kuna aya za kuona. Yeye ni aya ya kuona, yeye ana aya za Allah. Ajue mume wake ataka kumuona. Ulama walisema mwanamke ana laza 99, ana maungo 99 ambayo yanaleta raha kwa mumewe akiyaona. Cha mwanzo kikubwa kuliko vyote, thadiyaiha. Ndio asema alhurra tamutu ju'an wala taakul bithadiyaiha. Kiungo cha mwanzo kifua. Kifua cha mwanamke hatari. Sawadu adhamu, asema 99%, asilimia 99 ya wanaume akikutana na mwanamke, sehemu ya mwanzo kuochi, kutizama, wanaangalia vifua. Kweli si kweli? Simuitikie basi, kwani hamjawahi?
صح.
Wachache wataangalia mengineyo. Nani ashai kumwona mwanamke anatizama kisogo chake? Hebu kisogo mbona sikioni? Nani? Angalia kifua kile. Wachache wataangalia vingine. Sasa wanasema mtu akipata hata dakika 10 kutizama kifua cha mkewe, yatihi vitaminati fi jismi, vinakuja vitamini, vitamins. Japo sikwambii vitamini gani, kama ni dini si utajua mwenyewe, vinaingia katika afya. Ndio maana watu wakioa wanatononoka, si unaona vitambi hivi, wanatononoka kidogo. Mtu akiwa hajaoa anakauka kama mti mkavu, hana vitamini.
الله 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 الله. طيب.
Hamjaona ni aya ya Mungu, litaskunu ilaiha.
الله الله.
Afu angalia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu.
إليه.
Yani kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavyo wakivitoa nyie ndo mnapata utulivu. Ni mafiga matatu. Jambo la mwanzo kumpata mwenza sahihi. Jambo la pili kuingia mahusiano sahihi, na jambo la tatu kuingia ndani ya wakati sahihi. Ile kusema mke wangu mchafu, mke wangu si mwaminifu, anansaliti, mke wangu haheshimu wazazi wangu, mke wangu hana adabu, haya hayaongelewi ndani, yanaongelewa kabla hujamuoa na kumchumbia huyo mwanamke. Na hata naye mwanamke asituleteza kuleta mume wangu bakhili, mume wangu mkatili, hapendi ndugu zangu. Haya ilitakiwa uyatizame huko nje kabla hajaingia ndani. Hivi sasa tutafanya nini? Uchumba elmurawida, uchumba sio ndoa, ni kivuli cha ndoa. Kwa hiyo chini ya kivuli mambo mengi yanaweza yakajificha. Kwa mchumba wako ukimwona hivi sasa si mwaminifu, usijipe moyo, atarekebishika baadaye, baadaye hatakuwa mwaminifu tena. Ikiwa ndani ya uchumba bado hajawa sawa, vipi ukimwingiza ndani ya ndoa? Ndugu yangu Muislamu, hilo ni kosa. Kwa upande wa mwanaume na upande wa mwanamke, mchumba wako mchunguze, hata kama ushatoa mahari, ukimgundua ana ila, ana mapungufu, unayetaka kuingia naye katika mahusiano, Hakikisha amefiti 100%. Ikiwa 1% tu karuzi, muache, vunja mahusiano, hata kama ni mahari tutarudisha, lakini hakikisha awe ametimia sifa zake ziwe 100%. Ni aheri, ni afadhali kuvunja uchumba kuliko kuvunja ndoa baadaye. Watoto watakuwa kama mayatima. Ndoa ni muhimu, lakini afadhali uishi mjane maishani kuliko kuingia kwenye ndoa ambayo sio sahihi katika maisha yako. Wanawake wengi wamefubaa, wamechakaa, wamepoteza mwelekeo wa maisha yao, wamepoteza furaha yao kwa sababu wamekutana na huyo mbaba na huyo kaka mfujaji, na wamefujika, hawana saga, hawana mauzo, wala hakuna atakayewataka. Na hasa wanawake nawaeleza, tambua, hakuna kuingia ndani ya ndoa na kutoka. Kila mwanaume nia yake hataki kula mifupa ya mwenziwe, kila mmoja ataka mwari aanze yeye. Kwa hiyo ukishajiharibia shauri yako. Wanawake wengi wameambiwa hawasikii na wazazi, huyu siye. Hivi sasa wako majumbani na mama zao wanauza vitumbua na vitoto viwili, baba watoto wao hajulikani alipo. Vitoto vyako vikimwona mwanaume anapita, baba we sio babako yule, yuko wapi baba? Kasafiri. Afu unajifungia ndani unalia, haja safiri, yupo kakufungia vioo. Uliambiwa mvuta bange, we usikii, mimi ndo nishampenda. Tena watu hawana adabu. Hao asiniletee za kuleta huyo baba, yeye alivyomuoa mama alipangiwa. Wewe mpaka mmoja asema, wallahi nawaambieni wanangu, huyu binti yangu akiolewa na fulani siko radhi naye. Angalia binti, na usiwe radhi na mimi, radhi zako zinanisaidia nini? Baba akajiongeza, sasa nishasema aolewe na fulani, kama hataki namwacha mama yenu. Angalia watoto, mwache, si mkeo, inatuhusu nini si? Mwache. Hapo ndoa zinasumbua, na pengine ushawahi kulia tena si mara moja. Vipi shekhe? Acha, inauma sana shekhe, alivyonifanyia mama fulani, acha. Kila siku unakuwa babu tu na umaudhi na umaskini. Unajua mkiwa mnayulumbana ndani ya nyumba, riziki hazishuki. Wanaume wengi wana sukari, watembea na vipimo kila sana, ishapanda ishapanda, hata kuua kweli. Nani anakuambia mapenzi yanachezewa? Kwa hiyo nasema wazi, ndoa za siku hizi za mwendo kasi, na ndoa za siku hizi zina uchanga mwingi. Walioingia ndani ya ndoa hawajakomaa kihisia. Unamuoa binti hajakomaa kihisia, atakusumbua. Muoe binti ambaye yuko tayari kujifunza na kubadilika. Muoe binti ambaye yuko tayari kuwaheshimu wazazi wako. Muoe binti ambaye hata kazi zake za mikono anazijua. Mzito, mzigo, kazi za mikono hazijui, atauweza mwili wake huyu? Hujapata bahati, waangalie wenzio waliopata bahati. Unatoka nguo imekunjana kunjana, hata kijipasi huna kheri, hata maji ya kuoga uwekewi, si umeweka jambazi ndani na we mwenyewe kibaka. Mtihani. Naomba tufanye mambo manne leo tukirudi nyumbani. Badilika we mwenyewe naye atabadilika. Kitu cha mwanzo anasema Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, hatuwezi kwenda peponi mpaka tuwe na imani, hatuwezi kuwa na imani mpaka tupendane. Njia ya kupendana, ifshu salamu bainakum. Leo ukirudi nyumbani, mpe salamu mkeo, siwe kisilani. Kuna watu visirani, ni nyumba hii amsalimii wakubwa. Wakubwa gani? Mtume alikuwa anapa salamu mpaka watoto. Wewe ukiingia tu assalamu alaikum warahmatullah, ukiitoa kisawasawa, hata kama amenuna ataitikia japo kwa chini, salamu alaikum. Lakini wewe ukiingia ndo kimya. Ukipita mtaani kama mwema, kila mtu salamu alaikum, salamu bwana.
Nakupa hai, mbona mkeo umpi hai? Sasa hivi usiku huu ukirudi, cha mwanzo iftah safhatan jadidatan ma'aha, fungua ukurasa mpya. Sheikh asema tuanze na salamu, yafanya yafu utaniambia kesho. Salamu alaikum. Akishatoa salamu, kinachofuatia kitu cha pili, tabassum, kuwa mumbasitul waji, tabasamu. Unajua kutabasamu ni uchawi wa halali kama hujui. Yaani ukimtabasamia mtu automatically naye anatabasamu hata kama hajapenda. Salamu alaikum. Yaani mpita njia tu apite afu akusalimie, Sheikh, salamu alaikum, hata umjui na wewe unaweza kucheka hata hujui unacheka. Alaikum salam, vipi? Ndivyo sivyo? Haya, unatabasamu nini? Uchawi wa halali umekukuta, ukuta umejesha. Alaikum salam. Unauliza mambo mengi, ananijua, tulionana, nataka kupewa kitu. Sheikh, salamu alaikum bwana, vipi hali bwana? Kwa bashasha na Wa alaikum salam, vipi hali? Kwema. Ah, Sheikh alikuwa anapita bwana. Kumbe hata hatujuani bwana, watu wengine salamu nyingi asubuhi, lakini si ushatabasamu. Sasa ukirudi nyumbani kwa yule mke wako, mpe salamu afu tabasamu. Mama fulani, salamu alaikum, vipi? Wallahi automatically utamwona atakuangalia mara mbili mbili, he, yamekuwaje? Alaikum salam. Asitabasamu lakini hatoitikia kawaida. Baada ya kisha tabasamu, Mtume asemaje? Tahabu, tahadu watasafahu. Cha tatu, mpe mkono. Nipe mkono basi mke wangu. Hapo ushatoa salamu, ushatabasamu, ushampa mkono. Unajua kupeana mkono ni ishara gani? Ya kupatana. Hata watu wakisuluhishwa, mwisho mpeaneni basi mikono. Inaondosha fundo kwamba hatuna kitu. Tingisha kidogo ile mkono wake. Hapo kitu cha nne, zawadi. Lazima apate zawadi. Hadija, toka hapo nunua kifuko cha machungwa nenda nacho. Shika basi, shika bwana. Sasa we hela una, hata maneno mazuri yenyewe una, maskini ya Mungu, hata zawadi ya 200 ubebi, mkavu, akuelewi. Wallahi msione maskhara, ikram zinafungua moyo. Hapa msikitini tu mtu tu from nowhere akupe 1000 tu, ufikiri utamsahau? Sheikh, Sheikh, vipi bwana? Mara kakupekea kitu. Vipi? Ah, Sheikh, chukua bwana. Wewe mwenyewe unajiongeza, ah, asante Sheikh. Kumbe wewe unaishi wapi bwana? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Inshallah katika dua zangu za usiku kwani alikuuliza unafanya dua za usiku? Ile alfu inakuzuzua. Kwa hiyo tuwapelekee wake zetu zawadi. Tafanya hivyo inshallah. Inshallah hii squat na hizi nasaha pia tunawaandalia watu wa Mombasa, tutaenda nazo, mtuombee dua inshallah, tukifika tufanye vizuri na turudi vizuri inshallah kheri. Na watu wote ambao wamekwazika kwa nasaha kali, maana nasaha za ndoa huwa hazimwachagi mtu, mara nyingine mpaka mzungumzaji. Mara nyingine unaweza kuwa jamaa katokwa na maneno, kumbe ndo anajitibia mwenyewe. Mara nyingine inakuwa kuwa hivyo. Kwa yule ambaye kwa njia moja ama nyingine kapata huzuni kwa sababu ya darasa hii, Mungu amteremshie sakina, utulivu na amani na mapenzi inshallah katika ndoa yake. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.